Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi khalaqani wa ja'alani minal muslimin wa as'aluhu an yaj'ala hayati kullaha fi sajidin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin wa alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika video hii nimekusudia kumpa ilmu na kumfahamisha kila atakayetazama video hii sababu kuu zilizopelekea kutokea kwa madhhab ya Shia na Sunni. Na video hii itaweza kuisaidia hadhira ya ndugu zetu Ahli Sunnati wal Jamaa kuweza kujua hasa chimbuko lao ni lipi na sababu hasa zilizopelekea kuwepo kwao ni zipi. Lakini pia vile vile itaweza kuisaidia hadhira ya jamaa zetu Mashia kujua asili yao na sababu za kuwepo kwao, na kwamba mizozo ambayo ipo sasa hivi kwa mashekhe zetu wa jopo hizi mbili si ngeni, ni mizozo ya tangu na tangu, sasa hivi ni yenye kuendelea. Tangia ilianza kuwa ni mizozo kutoka kwenye vinywa mpaka ikahamia katika maandishi, mpaka leo hii yananukuliwa maandishi yale yale kuweza kubainisha mizozo hii. Si ya leo, si ya jana, ni ya karne na karne. Lakini ndugu yangu mtazamaji wa video hii, sababu zipo nyingi, lakini kuna sababu kuu. Sababu kuu hasa ni sababu ya kihistoria na sababu ya kiilmu, ambapo wakati mwingine sababu hii ya kihistoria inaweza ikaja ikafungamana na sababu ya kiilmu katika zama hizi za karibu, zama zetu hizi za mwisho. Tukirudi katika sababu ya msingi ya mwanzo ambayo ni sababu ya kihistoria, tunaona kwamba chimbuko hasa la kuwepo Ushia na Usuni ni sababu ya kisiasa. Ukirejea katika Tarikh Tabari pamoja na Al-Kamilu fi Tarikh na Tarikh Ibn Hisham, pia ukirejea katika Al-Bidayatu wan Nihaya utakutana na haya ambayo nayasema ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofikia lahdha yake ya kuishi ulimwenguni kuwa ndiyo mwisho, kulitokea mtafaruku baina ya nani awe kiongozi, na mzozo ambao leo tunao ni nani khalifa wa kwanza alistahiki kuwa katika kiti hicho. Ni mzozo ambao haukuanza leo wala jana, ni mzozo ambao ulianza kwa maswahaba wenyewe wa Bwana Mtume radhiallahu anhum. Kwa hiyo huu ni mwendelezo, ndugu yangu mtazamaji. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokata roho, Allah alipomuita naye akaitikia, maswahaba walitofautiana.
Kuna masahaba waliona haki ya kuongoza hasa inawahusu koo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani Banu Hashim, ima awe ni Amirul Mu'minina Ali karramallahu wajahu sharif, au awe ni mwingine yoyote, lakini atoke katika silsila hiyo, atoke katika damu hiyo. Lakini vile vile pia kuna ambao waliona uongozi unawastahiki zaidi watu wenye mji wao, wenyeji wa mji, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye na baadhi ya masahaba katika mji wa Madinatul Munawwara ni wenye kuhamia, sio wenyeji. Wenyeji wenyewe wapo. Kwa hiyo wakamtanguliza Bwana Mtume awe kiongozi wao kama Allah ambavyo alitaka. Lakini sasa Bwana Mtume ameshaondoka duniani. Kwa hiyo ile haki ya kuongoza katika mji wao ingewastahiki wao wenyewe. Lakini hapo hapo kuna kundi la masahaba ambalo liliona lau kama ukhalifa atapewa Abu Bakar radhiallahu anhu ingekuwa ni bora zaidi. Hii ni sababu iliyopelekea kuzuka kwa mzozo na kuwekeana mabifu na mashonde mpaka kukazaliwa makundi haya mawili. Kwa tukirejea katika historia za tukio la Saqifa Banu Saida, tukilisoma vizuri tukio hili kama lilivyoelezwa katika tarehe ya Ibn Hisham na tarehe Tabari, lakini pia katika Al-Kamil fi Tarikh ya Ibn Athir, utakuja kuona baada ya Abu Bakar radhiallahu anhu kuchukua ukhalifa, baadhi ya masahaba pamoja na Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib karramallahu wajha walieka bifu kwa wale ambao waliisapoti khilafa hii na kwa huyu ambaye amekikalia kiti hichi. Bifu hili ambalo lilipelekea wale wote ambao walikuwa wakimsapoti Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib karramallahu wajha waitwe Shi'atu Aliyin. Katika hao akiwemo Salman al-Farisi, jina ambalo lilitumika sana, Shi'atu Aliyin, likaenea likatangaa zama na zama mpaka akaja uchukua yeye ukhalifa. Likaendelea mpaka akaja akaondoka Muawiya bin Abi Sufyan, akakamata Yazid. Bado kundi hili lipo Shi'atu Aliyin, limeendelea kuwepo mpaka katika usomaji kulikuwa kuna Shi'atu Aliyin, hawasomi isipokuwa kwa Banu Aliyin. Hapa siasa hii ndiyo iliweza kuibua kundi hili la Shia kwa namna hii. Mbeleni tutakuja kuelezea mgawanyo wao ulikuwaje na sababu zilizopelekea kugawanyika kwao ni upi, na kinachosemwa kwamba Shia ni kundi potovu. Yote takatupite tuje tuangalie insha Allahu Taala. Kwa hiyo kwa upande huu sasa wa ukhalifa ambao kwa wakati huo ndo ulikuwa na madaraka, wale wote ambao walimsapoti Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu, baadaye mtiririko ule ndio ulioweza kuibua madhhab ya Ahli Sunnati wal Jamaa, Ambapo makundi haya mawili yaliendelea kuzozana, kutupiana maneno mpaka yakahamia katika uandishi, kila mmoja akilijengea himaya kundi lake lisije likabomoka, kila mmoja akiandika dalili za kuthibitisha ubora wa sehemu ambayo yeye yupo, ili kusudi timu yake isije ikamtoka. Huu ndio mzozo ambao uliweza kusababisha au chanzo kilichoweza kusababisha kuwepo kwa madhhabu ya Sunni na Shia kupitia historia ya siasa. Na hili nataka nikujenge akili ya kutafakari, ndugu yangu mtazamaji wa video hii. Sikiliza vizuri mizozo inayofanyika baina ya Shia na Sunni. Isikilize vizuri. Ndugu zetu Masunni wanaposimama kulihami kundi la madhehebu yetu, huwa dalili kubwa wanazotoa ni kwamba Mashia wanawatukana maswahaba watukufu radhiallahu anhu, wanawalaani akina Abu Bakar, Umar na Uthman, wanawalaani akina Muawiya bin Abi Sufyan. Na ukiperuzi vizuri katika vitabu hivi vya madhhabu ya Shia ni kitu ambacho hakikwepeki, kwa sababu ni kitu ambacho kipo. Utakutana na baadhi ya maelezo ya chuki ya khalifa wa kwanza, wa pili na watatu katika kuonyesha wanachukia wao kukikaa kiti kile cha ukhalifa na kutoa dalili mbalimbali ambazo zaonyesha hawakustahiki kukikaa kiti kile. Na hivyo hivyo ukiperuzi vizuri kwa ndugu zetu utakuta kuna dalili za kubainisha ya kwamba Abu Bakar radhiallahu anhu alistahiki zaidi kukaa kiti kile. Kwa hiyo mzozo hapa ni mzozo wa kisiasa, ni mzozo wa kiti cha uongozi. Na ndipo hapo kuna kundi la amini kwamba uongozi ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala na kauli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na dalili mbalimbali za kuthibitisha hilo wanazo na zinaingia akilini pia, kuonyesha kwamba ukhalifa ni kauli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukhalifa ni uteuzi wa kimungu, na dalili wameziweka kutoka kupitia riwaya tofauti tofauti, na ukizisoma riwaya hizo zinaingia akilini. Lakini pia vile vile kwa upande mwingine kuna dalili za kuthibitisha Abu Bakar radhiallahu anhu anastahiki kukaa kiti kile kwa kupitia kauli ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na riwaya tofauti tofauti ambazo zitaonyesha kwamba uongozi baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hauhitaji nasi ya aina yoyote, bali ni shura. Na upande huu nao unabainisha kwa kuweka hoja za msingi na za kiakili, ukizisoma zinakushawishi kukubali. Hali hii ndiyo chanzo cha kihistoria ambacho kimebebwa na kiungo cha siasa kwenda kutengeneza makundi haya mawili, baina ya kundi lenye kumtetea Ali bin Abi Talib na kundi lenye kumtetea Abu Bakar. Sababu ya pili na ya msingi sana, naeleza kwa ufupi, Lau kama nitachambua kwa upana, kuna mengi yatajifukua, tutakwenda kuyaona hapo mbele tukiendelea kidogodogo. Sababu ya pili na chanzo cha pili cha msingi ni sababu ya kiilmu. Kama ambavyo nimekuelezea kwamba historia hii ya kisiasa iliweza kugawa makundi mawili. Kwa hiyo hakuna kundi liliweza kukubali fatwa na rai ya upande wa pili, isipokuwa kila kundi lilitosheka na rai yake. Lakini hili lipo tofauti kwa wanazuoni wetu na maswahaba wenyewe. Hapa tuweke wazi juu ya kuwa hawa maswahaba radhiallahu anhum walitofautiana, walizozana, wakati mwingine mpaka kuchukiana, lakini hawakuacha kuulizana katika masala ya kihukumu. Na katika historia na baadhi ya riwaya zilizopokelewa na Sahihu al-Bukhari tunaona Umar radhiallahu anhu anamuuliza Amirul Mu'minin Ali karramallahu wajha kuhusu baadhi ya hukumu. Tunaona masahaba radhiallahu anhum wakishirikiana katika kuombana hukumu, lakini kadri siku zilivyokwenda mbele na generation ilivyozaliwa nyingine mpya, watu walibezi kwa maulama wao, ikawa kundi hili ambalo generation hii ambayo ilisupport Ahlul Bait, ilisapoti koo ya Bwana Mtume, ikawa haitaki kusoma kwengine kokote isipokuwa koo hii, na kiimani ya kwamba hawa ndio each and everything katika elimu, kiimani ya kwamba hawa hasa ndio wenye ilmu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kupitia riwaya tofauti tofauti ambazo zinatumika kulitetea hilo, riwaya ambazo zimesihi kwa baadhi ya maulama na wengine wamezidhoofisha. Lakini pia hivyo hivyo kwa upande mwingine ambao ni Sunni wal Jamaa au generation ambayo ilikuwa ikitetea khilafa ya Shura, waliamini ya kwamba hasa ilmu hasa ipo kwa upande huu. Kwa hiyo hawakuweza kwenda kusoma upande mwingine, ingawaje hapo mbele katika historia tunaona mwanachuoni Imam Abu Hanifa rahimahullah akikaa kitako kwa al-Imamu Jaafar Sadiq akipata baadhi ya maalumat, na hili pia nitakuja kulizungumza kwamba ni nani mwanafunzi wa al-Imamu Jaafar Sadiq, kwa sababu kuna itikadi ya kwamba al-Imamu Jaafar Sadiq hakusoma popote, lakini vile vile kuna uthibitisho wa kwamba anao walimu waliomsomesha, na kuna rai pia za kuonyesha kwamba Abu Hanifa kwa al-Imamu Jaafar Sadiq alibadilishana naye ilmu, alichukua baadhi yake kutoka kwa Abu Hanifa na Abu Hanifa alichukua kutoka kwa al-Imamu Jaafar Sadiq. Hili insha Allah pia tutakuja kuliweka wazi kwa undani zaidi lifahamike. Kwa hiyo upande huu wa generation ya kutetea khilafa ya Shura iliamini kwamba ilmu sahihi ambayo haiwezi kumtoa mtu katika Uislamu na itikadi sahihi inapatikana katika generation yao tu, na ndiyo maana hata ukija ukisoma Arkanul Islam, Usuluddin, Furuuddin, utakuja kuona kuna baadhi ya vipengele watu wanatofautiana, na hususan tunapogusa misingi ya kiusuli, misingi ya Uislamu, unakuja kuona kuna baadhi ya vitu tunatofautiana.
Uislamu haukamiliki kama utakuwa hauna tauhid, hauna adl, hauna nubuwa, hauna imama na maad. Misingi mitano ya dini. Tofauti hapa ni kitu kimoja tu ambacho ni al-imama, uimamu. Ndugu zetu masuni hawawezi kukubaliana na msingi huu ya kwamba usipokuwepo uimamu na Uislamu hakuna na dini hakuna. Lakini jamaa zetu mashia nao hawawezi kukubali kipengele hichi kuwa hakipo, sababu za kiilmu hizo. Au tukisoma Arkanul Islam kuna kipengele cha wilaya, na wilaya ndiyo nguzo kubwa ambayo lau kama itakosekana basi Uislamu hauwezi kuwepo. Hiyo ni misingi ya kiilmu na imani ya jamaa zetu mashia. Lakini ndugu zetu masuni na wao hawawezi wakaiunga mkono rai hii. Hizi ni sababu za kiilmu ambazo insha Allah tutakuja kuzielezea mbele kwa ufafanuzi zaidi, kipengele baada ya kipengele. Na kwa nini tutofautiane katika sababu hizi za kiilmu sana? Mzozo wa kisiasa ni mzozo wa kikawaida, sema katika zama zetu za mwisho, kwa sababu vitabu vimeandika, kutakuwa na mvutano wa sababu ya kiilmu, ambayo sababu hii ndiyo sababu inayoendelea mpaka leo. Ile sababu ya kihistoria imekaa pembeni, sasa inatumika sababu ya kiilmu katika kulibainisha hili. Allah tusimamie na atupe ufahamu tuweze kufahamu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.